Mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Embulbul ameomba wahisani na serikali kujitokeza na kukarabati vyoo vya walimu na vya wanafunzi, akidai hali ya vyoo hivyo sio nzuri. Amedai maafisa kutoka idara ya afya wanaweza funga vyoo hivyo iwapo hatua za haraka haitachukuliwa.
Kwa majina mi naitwa Gladys Andambi, mwalimu mkuu wa Embulbul Primary School. Shule yetu iko na changamoto na sio tu changamoto kidogo. One, tuko na shida ya choo. Choo ya walimu imeegemea karibu kusink, ianguke ndani zame. Ya wanafunzi wavulana imejaa, na tungeomba kama kuna mfadhili anaweza tusaidia ili ijengwe, otherwise hivi karibuni watu wa health hata wanaweza kufungia.
Gladys Andambi, mwalimu huyo mkuu, vilevile amedai kwamba wamekosa maji kwa muda sasa kutoka kampuni ya Ololaisa kutokana na stima kukatwa.
Lakini hatuna maji sababu Ololaisa Water Company ilikatiwa stima. So once tupate maji ya Ololaisa, wasichana wetu wataanza kutumia choo ya maji.
Amesema kwamba shule hiyo inahitaji majengo mengine kwani sasa majengo yaliyo hayatoshi kumudu mahitaji huku kukiwa na zaidi ya wanafunzi 1,700.
Administration block hatuna, wote tumefinyana in one room as our administration block, na hii ni shule kubwa iko na watoto over 1700, so hatujui tutafanya aje hawa watoto wamejaa hivi.
Kevin Keitan, Radio Domus.